Mko aje? I hope mko salama. Kwa all my supporters, all my followers, I hope mko salama. Make sure kama na watch video yangu, kama umesubscribe, kindly just like. If you have not yet subscribed, like and subscribe and comment also. Hiyo ujumbe yenu, ujumbe yako, comment yako, advice yako itatusaidia kwa hii safari yetu ya kufanya analysis. Okay. I want to speak something here. Saidave is getting it very hard in terms of transport because kusafiri kutafuta hawa magaidi sio kazi rahisi kulingana na ile ilitendeka kwa gari yake. Na sahi kusema ukweli, sahi Dave angeshapata hiyo pesa, but before watu waone Senior Dave huruma, Anita alisema atasaidia bwana yake hadi akakuja online akasema hiyo peke yake. Mimi nikasema wacha tuone, maybe itakuwa kweli, lakini according to me nilijua ni urongo. Sasa hadi nikasema kuna gari ingine hapo Nairobi, I can connect Dave aenda chukue. They were kurepair hiyo gari ilikuwa tu 20K, ilikuwa gari ya nguvu anyway, inakula fuel. Na nikaona Dave amesema hiyo gari itamkula fuel sana, zikaacha hapo, na nilijua Anita ata fulfill the promise he gave the husband. Sometimes mtu anaweza sema kitu kupima akili za watu. Sasa huyu Anita, wewe ulienda tu hapo juzi hapo, hata kama ulikuwa na saloon, hata kama uko na nini, unaweza toa 190 once. Hebu niambie, ama ulikuwa unatupima akili? Mimi lazima nikwambie ukweli. Wewe watu wengi hawakuambiangi ukweli. Wewe ulikuwa na promise senior Dave. Hata ungemwacha tu, hata ungesema Dave, angalia venye anapambana. Anapambana apate pesa ya kutoa hiyo gari hapo. Better ungenyamaza kwa sababu kusema kwako utamsaidia, roho yao wale walikuwa wanataka kutoa pesa, roho yao imeamua, wacha hii bibi yake anamsaidia. Na hadi up to now you have not give out that 190,000. Mbona unatupima, mbona unapima moods zetu? Unapima moods zetu. Ukijua huwezi fanya kitu, better you listen. Ama you promise, make promise offside camera. Make promise offside, not in front of camera. That one you are lowering your dignity. Usijigambe. Kwani ujeuri iliwachiwa Wajaluo, wachie Wajaluo ndio kwa ujeuri. Uno Mjaluo hata akiwa na pesa hana huwezi jua, yaani hata kama hana anasema hakunayo. Yeah, sa sikuwe kama Jaluo. We ni Mkikuyu. Kama hauna sema hauna. Kama utasaidia sema utasaidia na usaidie benye umesema. Sasa tunasema unamsaidia na hujamsaidia tunao. Hiyo ni aibu. Unasema uko na pesa na una. Sasa hiyo saluni ikitoa 190 sasa utabaki na nini? Na YouTube siku hizi kutoka kwa Senior Dave now and you're not getting more than 10 20,000. So akili, kupima akili yetu ndio hatutaki. We don't want anyone who is playing with Senior Dave's fans. Usicheze na roho ya Senior Dave's fans. Ungeacha tumcontributie, hata tungemtafutia, hata angepata hata 80 ama 70 ama 90, ongeza na ile yako nayo, alipe gari. Sasa wewe umepromise nitasaidia huo ex boyfriend, ex husband. I don't want to go into deep onto that because naweza kutusi mbaya sana na sitaki kwa sababu ya Senior Dave. I don't want to describe you. Umenikasirisha.
Ungeshatoa hiyo pesa upe bwana yako atoe na hiyo gari hapo. Hautatupima bangi. Otherwise, Senior Dave, Anita hana pesa. Just come there online. Yule yako nayo akutumanie. Utoe hiyo gari pale upate means of transport. Manake kutumia matatu it's a bit tricky. Otherwise, don't forget to subscribe.